Mizozo ya ardhi inaonekana kuwa mbali na kuisha hapa katika kaunti ya Trans Nzoia licha ya Waziri Matiang'i kuamuru kuundwa kwa kamati inayoshughulikia matatizo hayo.
There are some farms here that need to be adjudicated. We sort out some problems like Nyakinyua, Milimani and the others. I want to assure you that we are determined to ensure that we sort these problems out before the end of this financial year. Some of them are straightforward. We can negotiate some of the challenges we have with the leaders in this place and resolve them.
Haya yanatokana na madai kuwa baadhi ya mabwenyenye wanagushi barua ya Wizara ya Ardhi kwa kuwadhulumu wenzao vipande vyao vya ardhi.
Usiende kwa kompyuta ile mambo ya juzi ati walileta eviction. Hii hakukuwa na eviction. Watu walienda kwa kompyuta Eldoret na wakagenerate na wakatengeneza eviction ya uongo.
Hili hata hivyo limeanza kuchochea uhasama baina ya wanaotumia mbinu hizo na wamiliki halali wa mashamba. Wakazi sasa wanaitaka serikali kuchunguza sakata hii na kuwachukulia hatua kali za kisheria wahusika.
Ambao walipewa shamba na hayati Mzee Jomo Kenyatta, ambao ni baba ya Rais Uhuru Kenyatta. Sasa hii story ya kutuambianga tutaleta title, mtaleta title, mtaleta title, hawa mama saa hii wamekufa, wamebaki wachache. Sasa mkisema mtaleta title, mnangoja wakwishe wote ndio mlete ama namna gani?
Usimamizi wa kaunti kwa upande wake umesema kuwa utahakikisha wamiliki halali wanapata vyeti vya hati miliki ili kuzuia mizozo ambayo mpaka sasa imesababisha vifo vya watu 10.
Because we want to make sure hiyo program inaendelea. Kuna ile mashamba yenye walikuwa wamesurvey, lakini hiyo process haikuenda ikafika mwisho.
George Njoroge, K24, Wikendi.